Kwanza hapo CAF ina maana kanuni zao, taratibu zao zile za kupata viwango vya ubora ziko sahihi. Kama hii ndio litmus paper ya kupima kwamba wako sahihi kiasi gani, kwa sababu kwenye utaratibu, labda tukumbushe watazamaji wako wasiofahamu, ni kwamba CAF huwa inaangalia ushiriki wenu kwenye michuano yake katika misimu mitano. Timu ikiingia kwenye hatua ya makundi, hapa wanajaribu kuonyesha hizi takwimu mechi ya leo, unaona mzani ulivyolalia upande mmoja sana.
No. 13 7.
Umiliki wa mpira asilimia 63, mashuti 15 kwa 3, on target 7.
7-1. Kwa hiyo hawa dakika 180 Enyimba wana mashuti mawili, sababu mechi ya kwanza alipiga shuti moja, lakini mechi ya kwanza Kristo alipiga mashuti 20, moja on target. Leo mashuti matatu, eh? Yeah, moja on target. Kwa hiyo ni tofauti kubwa sana. Umeshaona huwa wanafanya katika misimu mitano, wanaangalia wakitaka kupima klabu zenyewe na ligi husika. Wanachoangalia ni klabu katika misimu mitano imewahi kuingia hatua ya makundi ya robo I mean ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Kwenye ligi ya mabingwa ukiingia tu tayari una pointi 1 kwenye makundi. Kwenye kombe la shirikisho una pointi nusu. Halafu sasa ushiriki wako sasa baada ya kucheza, ukimaliza kwenye ligi ya mabingwa umemaliza top 2 unakuwa na pointi 3. Ukimaliza watatu katika ligi ya mabingwa una pointi 2. Ukimaliza mkiani unabaki na ile ile pointi 1. Kombe la shirikisho ukimaliza kileleni una pointi 2, yani umefuzu kwa robo finali. Wa kwanza na wa pili wana pointi 2 2. Watatu anakuwa na pointi 1, wa mkiani pointi nusu. Kwa hiyo utaratibu ndio huo. Halafu sasa kuna kitu inaita coefficient number ya kuzidishia sasa. Yaani hiyo point ukishazipata unazidisha. Unazidishaje? Kwa msimu ambao ni current unazidisha mara 5. Msimu wa nyuma yake unazidisha mara 4, kizidisha mara 4, msimu wa nyuma yake mara 3, msimu wa nyuma yake mara 2, msimu wa nyuma yake mara 1, ambao kwa mfano unapozungumza hapo unaenda huo msimu utakofika wa 5 ndio mwisho. Ya chini ina drop. Kwa hiyo ukienda mwaka mwingine kizidishio kinabadilika kwa sababu wanahesabu tu mwisho mitano. Ikizidi mitano kwa nyuma tunaita historia. Haina athari zozote kwenye viwango. Sasa kwa mtindo huo unakuta kwa mfano ukifika sasa nusu finali kwenye ligi ya mabingwa unazidi pointi zinakuwa 4 sio 3. Ukifika finali pointi 5, ukichukua ubingwa pointi 6. Kombe la shirikisho ukifika nusu finali pointi 3.
3.
Ukifika finali pointi 4, ukichukua ubingwa pointi 5. Alafu unazidisha sasa umelichukua mwaka gani? Kama mwaka huu unaendelea unazidisha mara 5, nyuma yake mara 4, ndio taratibu za. Alafu zile pointi zote unazicollect kwa misimu mitano unaweka pale. Alafu tunaangalia nani kapata pointi nyingi, tunamuita namba 1, namba 2. Kama timu haijawahi kupata pointi hata moja katika misimu mitano, kwa maana kwamba haijaingia makundi, kombe la shirikisho, ligi ya mabingwa, haingii kabisa katika orodha ya viwango vya ubora vya klabu. Na ligi husika kama haina timu yoyote iliyowahi kuingia, haingii katika orodha ya viwango. Kwa hiyo ukiziorodhesha hapa sasa hivi ligi unazihesabu ligi bora zipo mpaka 27. Mataifa shirikisho wanachama yako 54. Mengine hayaingii kwa sababu hayajawahi kuwa na timu imeingia katika hatua ya makundi. Nchi kama Ethiopia haimo. Ni mataifa machache yenye nafasi hii. Nchi kama Malawi haimo, South Sudan haipo.
South Sudan,
Tanzania tuna bahati. Sisi hapa tuna timu zipo kwenye viwango vya ubora 3. Kuna Simba, kuna Yanga, kuna Namungo.
Namungo,
Msimu wa 2020-2021 iliingia hatua ya makundi kombe la shirikisho ikiwa na Raja, ikiwa na Nkana, ikiwa na Pyramids.
Nkana, Pyramids.
Kwa hiyo yenyewe imo. Kwa hiyo pointi zake zile ukichanganya na za Yanga, ukichanganya na Simba, ndio maana tunajidai sasa hivi ligi yetu ni ligi bora nambari 6. Sasa hatua inayofuata nusu finali, natarajia tutaona kiburudisho kingine kwa mechi mbili zenye ladha tofauti. Kuna the Brazilian Pira Sambusa, Pira nini? Pira Dubenga, Pira sijui Sambaloketo lipo kwa Mamelodi. Wanakutana na Pira Objective la Al Ahly. Wanacheza kulingana na mpinzani wanataka nini. Sasa hizi nyingine hizi Esperance de Tunis na Wydad, hawa ndio ile Pira Objective. Na ukiangalia kwenye michuano ya CAF hawa ndio huwa wanafanikiwa. Pira Sambusa, pika soka, pira soka biriani, sema lolote, ngumu sana huwa kuchukua mataji. Kwa mfano Afrika nzima hivi sasa kwenye klabu timu inayocheza mpira wa kuvutia wa kusisimua ni Mamelodi. Mamelodi wanacheza mpira wa kuvutia, lakini mara ya mwisho kufuzu Fainali ya ligi ya mabingwa mwaka 2016 walipotoa akiwa na Pitso Mosimane. Msimu wa 2020 na 2021 walitolewa robo fainali na wazee wa Pira Objective. Hapa najaribu kufafanua sana kwa sababu mashabiki sasa hivi wanachanganya mambo.
Ili watu waelewe. Ehe.
Ehe, walienda Misri, Al Ahly waliwaachia wao, si wanacheza mpira wa kuburudisha, wakaachia wakamiliki mpira 54%, wakafa 2-2, wakapigiwa mashuti 6 ya kulenga lango, wapiga mawili. Umeshaona? Simba ya Tanzania, soka sambusa, soka bebenga, walienda walikutana na Kaizer Chiefs katika robo finali ligi ya mabingwa 2020, 2020, I mean 2020 2021. Kule South Africa Simba walimiliki mpira 66%. Simba walipiga pasi 597 ambazo ndio mechi waliopiga pasi nyingi namba 2 katika misimu mitano. Namba 1 walicheza dhidi ya El Merreikh kwa Mkapa, Simba walipiga pasi 632. Sasa katika hii misimu mitano ukihesabu Simba ilipiga pasi nyingi, hiyo ilikuwa namba 2 na Kaizer Chiefs. Pasi 597, umiliki 66%. Mechi nzima wakapiga mashuti 6. Yote off target, hawana shot on target. Kaizer Chiefs walikuwa wanacheza mpira objective, walikuwa wanaangalia tu. Ikipigwa inamkuta Samuel Nukovic kamba, ikipiga inakutana kina Eric Matoho, ikapigwa na ile
Matokeo.
Cross ball.
Castro. 4-0, wamiliki mpira 66%, pasi ndio hizo. Na hii imesema naona wakastuka sasa hapa inabidi tuchanganye tena mpira huu wa kuvutia, lakini tuwe na mpira objective. Hapa nimechomekea tu.
Yeah.
Lakini kwamba kwa hiyo Mamelodi na Ahly itakuwa mechi ya kuvutia sana, kwa sababu wengine wanacheza mpira wa kuvutia, wengine mpira wa kijanja janja wa kuchua mataji. Lakini hivi karibuni wakifika kwenye hatua hizi za nani, wakikutana na Mamelodi, Al Ahly huwa wanakuwa wapole hivi kidogo, kwa sababu mechi ni home and away. Wakienda kule Afrika Kusini, rekodi hata hivi karibuni mechi ya mwisho wameenda wamekula goli 5.
Yes, 5-2.
Enzi za Pitso Mosimane walienda walikula 5-0.
5-2.
Hiyo imekula 5-2. Mechi waliorudiana Cairo ikaisha 2-2.
2-2, yes.
Rulani Mokwena alienda kiufundi zaidi. Kwa hiyo wanashindana zaidi katika maeneo mawili. Variations za pressing, yani katika kufanya shinikizo, halafu katika build up unaanzaje? Rulani aliyopatia badala kama kawaida build up anaanzisha kipa Ronwen Williams, badala yeye ndo kuanzisha akienda na formula nyingine, wanaanzisha mabeki wakati wanamwanzishia kipa afu ndo uende. Walivuruga sana Ahly, mechi ilisha 2-2. Sasa tunatarajia kuona hivi baada tu walivyotoka kwa Simba, gumzo kule Al Ahram Online na nyingine zinajadili kuhusu mechi na Mamelodi itakuwa vipi. Kwa hiyo hii ni mechi ya kuvutia sana. Anayefuatilia kupitia Azam asikose kuona burudani hiyo, lakini wale wenye uwezo waende viwanjani. Sio watu wanachukua ndege dakika 0 tu wanaenda wanarudi. Mtu kama Pato ukiamua najua naenda. Lakini hiyo nyingine ya Esperance na Wydad tutarajie kama tunataka kujifunza pira objective la malengo au ngwana wakikutana ndio shughuli. Yaani anaweza kujikuta mtu ameachiwa tu mpira, unaweza kasiwa katikati nyuma kote kaa nao. Wanakusubiri tu afu ikija kamba wanakuangalia. Sasa sisi tusiofahamu vizuri michuano namna hii.
Shughuli inakuwa nyepesi.
Sasa hawana mpira wote basi. Watu wanacheza kwa mipango. Mara nyingi yes, mechi za namna hii huwa wanaangalia ambazo tunatakiwa kuendelea kujifunza.
Objective ndio habari nzima.
Kuna kitu yenyewe wanaita small small details, vitu vidogo vidogo vya kujificha. Wanasoma tabia za wachezaji, wanasoma tabia za makocha. Kwa mfano unajua, mfano tu. Wanajua Mamelodi wanaenda kucheza na Ahly. Mamelodi wanaangalia Ahly, tishio nani pale? Percy Tau, kijana wetu. Kijana wetu makali yake nini? Huyu mkali sana, anatokea upande wa kulia, atumia goli la kushoto. Ni inverted winger. Anapenda cut in ndo akudhuru. Anakufunga au anatoa diagonal passes. Huyu atakayepangwa naye huyu sasa kama ni Mvala, ana kadi nyekundu.
Mvala, yes.
Atahakikisha kimbi yake yote Percy Tau ascut in. Aishie kidogo kulia, anaweza kaachiwa ili aende afa na hana madhara na goli lake la kulia. Akitokea, amini goli lake la kulia akitokea kulia wakati mguu wake ni nguvu wa kushoto. Wanajua hawa wamecheza na Simba mabao yao yote matatu Simba waliofunga kwa Mkapa na kule Cairo International. Ni mipira ya kumiminika ya juu hivi, ama set pieces au mpira umechezwa umepigwa cross. Kina Mohamed El Monem, kina Yasser Ibrahim El Hanaf na kipa wao Mohamed El Shenawy. Licha ya kwamba amebarikiwa kuwa na urefu wa futi 6 plus kama Shenawy futi 6 inchi 3, lakini huwa anajichanganya mipira. Na Mamelodi watakuwa katika training zao wanapiga mipira mingi, wanajifunza jinsi ya kupiga mipira ya juu kwao. Ndio soka la kisasa hivi, wanaenda kwenye small small details, small small details kuona namna gani wao wanaweza.